Of course it is Wednesday man, na time hii hapa tuko na mnyama mkali na nini, kuna show kubwa kuliko la Mic Anthem ya Live Africa Media. Unaweza ukatuhala si kupitia page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja na kusubscribe, afu tucheki mpango mzima inakuwa ni safi. Lakini lengo la Mic Anthem ni kusupport mziki mzuri pamoja na kushika mikono wale wasanii changa ambao wanatamani kufika sehemu husika, ama ni aje? So kama una mshikaji wako ambaye unaamini ana kipaji au wewe ambaye unatutazama sasa hivi, huenda labda una kipaji kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukatahala si kupitia page yetu ya Instagram kwa kudondosha comment yako. E bana, design kama mimi na kipaji, ukadondosha namba yako, sisi hapa tutakucheki. YouTube channel pia tucheki kama Live Africa Media, dondosha comment yako alafu tucheki mpango mzima, inakuwa ni safi. My name is Man himself Waynes DMA. Unaweza kana hala miko page yangu ya Instagram, Facebook, Twitter @WaynesDMA, mpango mzima unakuwa ni safi. Ama ni aje? Kumbuka hii hapa ni Mic Anthem na leo niko na mnyama mkali atajitambulisha, alafu tucheki mpango mzima, inakuwa ni safi safi. Ama ni aje bana, inakuwaje mzee? Ya ni kama kawa eh?
Ni kama kawa maniga mule mule.
Wanakuita nani vile mzee?
Naitwa Choro Genius.
Cholo Genius. So wewe hapo unafanya mziki wa aina gani mzee?
Yes. Nafanya mziki wa rap.
Rap au sio?
Ni rapa kutoka kundi fulani hivi linaitwa Best Rappers kutoka Dodoma hapa, ambapo tuko marappers wawili, niko mimi afu na yuko na rapa mwenzangu Mawizi.
Ah, ngumu. Oh yeah? Ni ngumu nyeusi ama ni aje?
Amna ngoma nyeusi hazilipi laini laini fulani hivi.
Laini kama unanawa hivi.
Yes.
Lakini utaratibu wetu uko hivi, kwenye Mic Anthem before interview kwanza tuwaga tunaonyesha maunyama, au sio? Hii hapo ni mnato na biti, au sio?
Haina noma.
Mimi nakudondoshia biti alafu unaonyesha mauwezo ili mashabiki wako wapate kuelewa kuwa wewe ni mnyama mkali, ama ni aje?
Haina noma. Haina noma, haina noma.
Let's go nayo kwenye 1 and 2. Yes.
Genius tena.
Yes, yes yo.
Okay, Genius tena.
Yes, yes yo.
Oh, Genius tena. Okay.
Let's go.
1 2 so still nikiwa kitaa, wanalinishangaa wakanidisi sitotoka sikukata tamaa, walikataa na kolabo wakajiona mastaa, na mimi navimba kina country tuna kesha bar, ninyime pesa nipe dili nilenge michongo, mapenzi pesa fundi veta vishe ya wabongo, hii ndio street yard now smell best rapper is back, mizuka mpaka tumoke forever we are fat.
Arr. Skirt, skirt. Oh yeah. Arr. Okay. Right.
Faza taught me rafiki wa kweli ni elimu, mbwembwe za hesabu ndo zikanikata stimu, biti za mawaki waga sizisiki, gonga biti za Tupac na mizimu ya Dr.
Oh yeah. Skirt, skirt. Bra.
Dre. Time for the money, time ya kusaka do, Cholo flow wanagona control, mwanangu jo toka store, sogopi hata kununua show, ndo maana siogopi hata kuninua.
Jump. Yes. Right.
Without no stress kwenye beat mi na nata, niko high level hakuna wa kunifata, napasua anga kwenye mdundo bila visa, kotamua hip hop ninapitiliza, I see Mick International, maskini matajiri wote wale wale, kibuziki kimashali mimi niko mbale.
Right. Skirt, skirt. Arr. Skirt, skirt. Right. Thank you very much mzee. Na hii hapo ilikuwa ni mdundo na ametoka kumisikiliza right now na amekamilisha mpango mzima na mambo yanakuwa ni safi. Ama ni aje? Kumbuka hii hapa ni MIC Anthem, au sio? Itakuwa poa sana endapo kama utaamua kutucheki kwenye page yetu ya Instagram pamoja na YouTube kama Live Africa Media, au sio? Yes mzee baba.
Yes.
So kwa nini uliamua kujiita Genius mzee? Yeah.
Yeah, Genius bwana, hilo nilipewa hilo na wana kitani kipindi hicho nikiwa mdogo, lakini nachana mistari mikubwa.
Alright.
Kwa hiyo saa watu wakawa wanajiuliza ni namna gani. Kwa hiyo mwishoni kuna mtu brother Critical, brother yangu na alikuwa anafanya hizi harakati, ndo alikuja akanipa Genius.
Yes. Genius.
Lakini Cholo nitokea nikiwa mdogo, yani tokea nikiwa mdogo mimi nikiwa nakuwa, kwa sababu mimi jina langu kamili naitwa Naso, na kama unajua wakina Naso wengi waga wanatumiaga Cholo, yani kama Shabani vile anavyotumia Shebi au Abdalla anavyotumia Dula.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani mtu anaitwa Naso, kwa hiyo yake yake ninakuwa Cholo. Kwa hiyo tokea kitambo alivyokuwa ananiita hivyo, kwa hiyo na mimi nikaona ni jina kubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi nalitumia na bado naendelea nazo kwenye harakati.
Unahisi labda mziki wako una mashabiki wa aina ngapi?
Mziki wangu na mashabiki wa aina mbili. Nadhani vijana na wazee.
Mhm.
Kwa sababu hata kwenye track zangu ambazo ninazofanya yani kwenye track ambazo nimezifanya zote zimetarget hizo pande mbili.
Yeah. Yes.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba wazazi wengi huwa wanahisi labda watoto wao kujihusisha katika tasnia ya muziki ni uhuni.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
So hii statement labda unaichukuliaje? Kwa sababu tunaona labda Wanadada umeona wakishaingia kwenye masuala ya tasnia ya muziki, kwenye mavideo wanaona mbona Video King design kama anakamatia sana mtoto wetu, umeona wanajiachia sana.
Ndio, ndio.
Lakini kwa wavulana tunaona labda wengine wanatoga masikio, wengine labda wanasuka zile dread na nini.
Ndio, ndio.
So wazazi inakuwa inawapelekea sasa wanaanza kuona mbona hizi mbanga sio.
Ndio, ndio.
Wewe unazichukuliaje hizi?
Hiyo ni kweli ni changamoto kwa sababu ukiwa msanii unatakiwa nao unalinda brand. Alafu kama unavyojua mziki, kwa muda mwingine wasanii tunaweka dread, unaweka pinlet, ili mradi tu onekane tu ni mtu wa tofauti. Hivyo asilimia nyingi wazazi wengi wanaona ni uhuni. Hata mimi mwenyewe maskani nini nikiachiaga nywele hivi, bibi mkubwa anaona yani mwanangu kapotea kinoma yani.
Yes. Kapotea, yani kanisani hata haendi.
Yani hata kanisani hata haendi yani, afu na unakuwa utata. Lakini ndio hivyo, kwa sababu unajua kipi unachofanya, kwa hiyo inabidi tuwe mwenyewe tu uzidi tu kufanya kile kitu ambacho una target nacho.
Ni jambo gani ambalo sasa hivi lipo kwenye game na wewe alikuvutii, ulipendi kwa namna moja ama nyingine? Yes.
Kwa kweli sasa hivi labda kiki.
Kike.
Kiki tu, yani kiki, bana mtu kabla hata hajaachia project mbwembwe nyingi, afu akija kuachia ngoma naona ni ngoma ya kawaida, afu mwanzoni yani kafanya backup kubwa sana kutafuta kiki, afu hakuna kilicho. Yani afu mziki ambao kaja kuachia ni mziki mdogo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hicho mainstream waga sikielewi.
Mziki wenu inaaminika kuwa ni mgumu sana kutoboa. Sasa wewe umejipanga vipi kuingia kwenye hii game? Kwa sababu wewe ni rapa sasa hivi na marapa wako wengi na mziki tunaona bado ni mgumu kinamna fulani hivi. So umejipangaje katika hii hapa game ya hip hop mzee?
Hii game ya hip hop sawa kuna marapa wengi, lakini mimi nina kitu unique. Mimi nikiwa na flow hivi najua mwenyewe mashabiki wangu na watarget, afu na najua mashabiki wangu wanahitaji nini. Ndio maana unakuta kuna marapa wengi afu na kila rapa na mashabiki wake. Unaweza kukuta OMG wako marapa watatu, Young Lunya yuko Coin Boy na Salamin Swag, lakini kila mtu ana fan base yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna kitu ambacho nacho uniqueness kwenye track zangu, hata ukizisikiliza unaona kuna utofauti.
Oh yeah?
Naona kama mziki wangu mainstream unaweza ukapendwa na ukapendwa.
Unahisi labda game ya sasa hivi inahitaji kitu gani?
Game ya sasa hivi inahitaji ubunifu sana. Inahitaji ubunifu sana, yani kila siku watu wazidi kuumiza vichwa na wazidi yani kufanya ngoma ambazo ziwe zinaishi, kwa sababu ngoma kama unavyoona mainstream siku hizi kila mtu anakaa baada ya siku mbili anaachia ngoma nyingine.
Yes. Alright.
Kwa sababu sasa hivi mainstream muziki yani hauishi kabisa yani. Watu wanaachia ngoma nyingi. Sio kama muziki wa zamani labda ulikuwa ukimsikia labda Marijani Rajabu labda akiwa anaimba muziki wake mpaka leo vizazi na vizazi bado watauendeleza.
Sure.
Lakini naona kama utakuja kupata tabu sana sisi wasanii wa kizazi chetu hichi hapa. Sidhani kama wajukuu zetu huko labda hichi kizazi labda hichi cha muziki watakuja kuendana nacho sawa.
Ni kitu gani ambacho Cholo Genius hana na anakitamani kukipata?
Ni kitu kimoja.
Yes.
Kwanza mimi ni msanii lakini pia sina management. Ya, hicho ni kitu ambacho kikubwa ambacho kila msanii na kila artist anakiomba katika maisha yake. Kwa hiyo mimi sina management, harakati zangu ninazofanya. Kwa hiyo naomba kitu mtu yote ambaye atakayetokea kunimanage, tujue tuna move vipi ili mwisho wa siku mambo yakae sawa.
Sure. Ni wasichana wa aina gani ambao wewe huwezi kudate nao kabisa katika uhusiano?
Wambea au micharuko nasema.
Kwa nini?
Waga sendani nao sawa kabisa yani. Yaani waga sendani nao kabisa, naona kama yani movement yani zinakuwa zinatofautiana.
Umewahi kusingiziwa mimba?
Sijajua kwa kweli. Hilo sijajua.
Hujajua? Hamna, lazima wewe unajua mzee. Umewahi kusingiziwa?
Kusingiziwa sijawahi.
Na ikatokea leo hii umesingiziwa mimba, utafanyeje?
Nikijua tu nimesingiziwa nakataa.
Unakataa na kati ni dhambi tayari. Na wewe ni maarufu, kumbuka. Kumbuka wewe hapo ni hip hop artist, unatazama ni kioo cha jamii, unatazama na wananchi. Umeona muziki wako unapendwa kwa namna moja nyingine.
Sawa, sawa, lakini
Sasa wewe umeamua kufanya hivyo, lakini sasa umekataa.
lakini mtu chake, lakini mtu chake afu una uwezo ukabeba mzigo wa mwenzio.
Kuna negative huko.
Kwa hiyo utabeba mzigo wako bwana. Kila mtu atabeba mzigo wake.
Ni lugha gani ambayo wewe huijui na unatamani kuijua?
French, Kifaransa.
French. Kwa Kiingereza nini safi safi.
Kiingereza safi safi japo sio sana bado mpaka labda niende kwa Rasi Simba labda hivi ndo nitakuja kukaa sawa.
Sure. Yes, bada kumbuka hii hapa ni time ya Konki Question. Umeona kuna maswali fulani vya kufikirika ama sio? So kama umefanikiwa kupangua maswali mengine na nini, so mimi nakudondoshia Konki Question au sio?
Ndio.
Mara mwisho kutongoza ilikuwa ni lini mzee?
Haina noma. Jana.
Amekubali au ni aje?
Anasema bado yuko mbioni.
Hesabu ya wanawake ambao ulikuwa nao?
10.
10. Ah! Hatari hatari mzee. Ndo artist huu mzee.
Hiyo kwa haraka haraka. Bado sijakaa chini ili inawezekana tokea nizaliwe kwa sababu da mimi nilikuwa mzembe sana miaka ya nyuma, kwa hiyo da
Tokea uzaliwe au? Kwa 2019 imekujanjarusha sio? Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako?
Da ni kitu ambacho hamkijui ni kwamba mimi da napenda sana mpira.
Unapenda sana mpira?
Napenda sana mpira afu na napenda sana wanawake.
Acha cha cha, kwa hiyo ndo shida yako hiyo. I don't know, I don't know. Big shout sana for your time mzee. Mimi na imani utafika sehemu, au sio?
Haina noma.
Cha msingi ni kumwamini Mungu na nini.
Shukran manege.
So kumbuka show yetu hii hapa ni tuna support mziki mzuri pamoja na nini? Pamoja na kuwashika mkono wale wasanii changa ambao wanatamani kufika sehemu yoyote, au sio? Big shout for your time man, and big shout for my brother from another mother nyuma kamera, Director Uraka ambaye ameendelea kukamilisha mpango mzima wa MIC Anthem, yani Mic Anthem.
Haina noma manege.
You kill them all man, au sio? Ila big shout pia ziweze kwenda kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kucomment kupitia YouTube channel yetu.
Haina.
Pia umetufollow kwenye Instagram at Live Africa Media and hala, big shout for your time and I see you. My name is Man himself Wednesday MA. Thank you for watching me and listen me, and this is how we see, man.